Hii ni Dozi Juu ya Dozi kwenye Cha Asubuhi.
Dozi juu ya dozi, eh?
Ndio.
Kwenye dozi juu ya dozi bwana, mimi naomba niulize, hivi huwa unakabiliana vipi na matapeli wa mtandaoni? Hii ndio topic ambayo tuko nayo leo kwenye dozi juu ya dozi, na tutajadili kwa dakika chache sana kwa sababu muda umetutupa mkono. Huwa unakabiliana vipi na matapeli wa mtandaoni, hasa wale wanaosema tuma kwa namba hii?
Mimi cha kwanza nishaiona ile message kwa sababu elimu ninayo.
Sio ushaiona.
Eh?
Sema ushaipigwa.
Ah, sijawahi kuibiwa mtandaoni.
Kupigwa hujawahi?
Sijawahi.
Na tuma kwa namba hii?
Sijawahi.
Mimi nimewahi. Kwa sababu nimewahi kutuma kwa namba hii.
Ah, pole sana.
Kuna siku nilikuwa natakiwa kumtumia mtu pesa. Kwa hiyo ilivyoingia ile message, naomba nitumie kwa namba hii haraka, na shida nayo.
Ah, imeunganisha pale ile tukio.
Imeunganisha, yani haikuandikwa kama ile tuma kwa namba hii si nini nini.
Si ndio?
Yenyewe ilikuja tu tuma kwa namba hii ni haraka, ni muhimu sana. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja natakiwa nitume kwa namba hiyo.
Huwa wanabahatisha.
Of course nikatuma.
Wanafikiri katika majaribio yao kwa watu wengi labda kwa watumia unajua
Kweli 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 kuzaliwa mjini sio kila kitu.
Nyi muone huyu, wewe mwenyewe utakuja kupigwa tu.
wanawapata hata
Wale yani hawana formula.
yaani wale katika watumia akishalenga akosekane hata 10 ambao muda ule pia wanataka kufanya mara.
Hapana. Na ulishindwa kuuliza jina linatokaje?
Sikuuliza kwa sababu tayari alikuwa ameshanisumbua
Sasa si unaona?
Tuma katika namba hii, afu na yeye mwenyewe alikuwa.
sana, tuma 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 tuma, ananipigia ananipigia. Kwa hiyo alivyonitumia ile tuma kwa namba hii ni muhimu sana haraka, nilichokifanya nikakopi tu ile namba haraka haraka nikatuma. Baadaye naona tena ananipigia, vipi kwani hela hujapata?
Napo siku aliyekutapeli anatoka Kigoma.
Sasa hiyo ilikuwa nafikiri bado Maria alikuwa bado hajapata hiyo elimu.
Mbona elimu nilikuwa nayo, na mimi nilikuwa nasema kama Petro anavyosema kwamba mimi siwezi kuibiwa na watu wa mtandaoni. Si unaelewa? Lakini kuna muda pengine labda una mgonjwa hospitali, alafu kuna mtu yuko kule hospitali anahitaji hiyo hela kwa haraka. Kwa hiyo tayari unakuwa umechanganyikiwa, kichwa kina vitu vingi. Inapotokea mtu anasema tuma,
Jina linatoka nani?
Pale pale.
na uzuri wale ukiwapigia hawapokei simu au ukijibu message hawajibu tena.
Tayari ashakupiga.
Ila jamani watu tunabidi hivi. Unajua kuna siku Niki alipigiwa simu hapa eh? Ile video yake tu hatujaiandaa, tungeisikiliza.
Sitaka tuiandae watu.
Alipigiwa simu hapa akawa anaulizwa sijui nini nini, kwenye kuna hela imeingia kwenye simu yako sijui nini nini na vitu kama hivyo.
Umepokea hela fulani? Hebu angalia salio. Ukishaangalia salio afu rudi utuambie.
Ewa, namna nzuri ya kukabiliana nao jamaa, mizi message mara nyingi waga nazipuuza. Kwa mtu yoyote ambaye anakuwa na shida ya simu, mara nyingi tunafanya ni maongezi ya simu. Lazima nipige simu. Hata ukituma message, bwana, hata kama tumetoka kukubaliana hapa, lazima nipige simu tena.
Nitakupigia.
Ehe, bwana, niko kwa wakala hapa, nitajie namba, umeona,
Uconfirm.
ni confirm, umeona.
Kaka una uchungu na hela.
Ni utaratibu wa kawaida kwa sababu okay, yani ukiachilia mbali kutapeliwa hivyo, lakini kuna kukosea namba na vitu kama hivyo.
Ukichukulia
Sema kitu ambacho bado kinanipa maswali, jamaa kuna watu wanashirikiana nao au vipi?
Wanatoa wapi? Kwanza wanatoa wapi namba au wanabuni?
Okay, achilia mbali,
Natamani siku moja tumpate mmoja ambaye amewahi kufanya kazi hizo
za
achilia mbali kutoa namba.
atupe story.
Kutoa namba ina, yaani kupatikana namba inawezekana kwa sababu zipo zile bulk SMS ambazo wapo watu ambao unaweza ukalipia na ukatuma message kwa mawasiliano yote. Lakini issue ni kwamba je, wanashirikiana na nani? Kwa sababu kuna ile unakuta labda umeongea na simu. Kuna siku tuko na Muksini ya. Nilikuwa nakumbuka mfano, kuna siku tuko na Muksini. Muksini anadaiwa kodi na mama mwenye nyumba wake. Anadaiwa kodi, hapo hapo ikaingia message. Umeona? Baada ya mazungumzo kama asubuhi, mchana mchana hivi ikaingia message. Umeona? Naomba ujitahidi hiyo hela utume kwenye namba hii.
Tuma
Umeona?
Sasa Yesu analenga.
Wanalengaje? Ina maana
Wanajua mambo yapo, unadaiwa kodi, sio unadaiwa nini, na misemo ndio hivyo jitahidi.
hawa ina maana kuna sehemu, yani hawa kuna sehemu mawasiliano yana, kuna sehemu mawasiliano yanapita. Na mwingine tena Muksini the same situation ilimkuta jamaa yake kampigia simu ana shida na hela. Jamaa akamwambia poa, nitakutumia jioni. Fresh. Sasa baadaye ikaja message. Umeona, brother, sijui nini usisahau hela. Muksini akajibu poa. Jamaa akaanza usumbufu bwana. Hapo ndo Muksini kuja kushtuka kwamba huyu jamaa huyu
Mboga.
Katoa wapi?
yani hajawahi kuwa msumbufu hivi, yani kwamba bwana tuma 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 tuma.
Kashapata uhakika.
Sasa maana yule mshikaji alikuwa anataka Muksini atume haraka ajichanganye, umeona.
Mimi nina kaka yangu, ukimpigia, ukimtumia message ukamwambia ile bro nina shida na kitu fulani, naomba unisaidie kiasi fulani cha pesa.
Hiyo imetoka kwa namba yako, hiyo imetoka kwa namba nyingine, lazima atakupigia simu akwambie, umenitumia message, utamjibu yeye nimekutumia. Inasemaje hiyo message? Nimetuma inasema 1 2 3. Nitumie tena namba ya kutumia, nitumie kwa namba yako, nitumie WhatsApp.
Unachozungumza hichi hapa, nimetoka kuomba hela hapa kwa bro, akaniambia dakika una ndugu yangu, fanya kunipigie.
Exactly. Hicho ndio kitu ambacho anakifanya kakaangu.
Umeona? Sababu wakati mwingine inaweza kuwa simu
Nimemtumia kupitia Instagram na naona kabisa hii ni
watu
Mimi kakaangu
Instagram yangu na
wanachoogopa,
anakwambia kabisa, kakaangu mimi anakwambia nitumie message na unitumie kwa WhatsApp.
nini. Lakini
ya inawezekana sio wewe.
bro kaona ujumbe afu kaniambia dakika una ndugu yangu, hebu nipigie.
Inawezekana sio wewe, ndio maana mtu anataka umpigie ama kwa WhatsApp. Inawezekana sio wewe, simu imeibiwa.
Lakini mimi naona njia rahisi pia ya kukabiliana na matapeli wa mitandao ya kijamii, kwa mimi binafsi ni bora kama hivyo. Ukipokea message ya ndugu yako au nani anataka pesa, mpigie kuconfirm kwamba unataka pesa nimkutumie, naomba unitumie hiyo namba. Yaani hakikisha unamwambia akutumie namba kwa kupitia namba yake. Au kama hana message, kuna ile sina message si nini, namba anayokutumia nayo hakikisha bora, yani bora umpigie mtu umtajie namba ili kuepuka hizi, kwa sababu unakuta hela unadaiwa afu unalipa kwa unafanya unajua unalipa deni, kumbe unalipa kwa mtu mwingine.
Ndio. Kwa mtu mwingine.
Unajikuta umeingia kwenye hasara nyingine kubwa kabisa ambayo hukuitarajia.
Kabisa.
Bwana, hicho ambacho tulikuwa nacho leo kwenye Dozi ya Dozi. Tuanze kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Ama nikufahamishe.